Ni tarehe 25 ya mwezi wa 3 2021, taifa la Tanzania bado likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambao tunaendelea kumwenzi kwa siku 21. Na leo nakuletea katika mapitio ya magazeti, tunapitia gazeti la Tumaini Letu likiongozwa na habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele unaosema kwamba kwa heri Magufuli, habari ambayo ni ya kuhuzunisha ikimuonesha mkazi mmoja huko akiwa Zanzibar akipiga goti katikati ya barabara na kubusu picha ya rais, ni kuonesha tu kwamba maombolezo. Basi tunaendelea kusema kwa heri Magufuli. Huo ulikuwa ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tumaini Letu. Tukienda katika ukurasa wa 4 kunayo habari nyingine tena inayosema kwamba askofu amewahimiza Wakristo kuweni watu wa haki. Huyu ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwaichi, wakati akiongoza mazishi aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, aliweza basi kutoa homilia yake na akiwasisitiza watu kwamba waendelee kuwa haki. Hilo ni ukurasa wa 4 gazeti la Tumaini Letu. Lakini katika ukurasa huo huo kuna habari inayosema Magufuli amefundisha Watanzania kuwajali watu. Na pata kopi yako gazeti hiyo kwa ajili ya habari zaidi. Tungali katika gazeti la Tumaini Letu, tuende katika habari zile za kanisa ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6, ambako kuna habari kadhaa kadhaa za masuala ya kanisa. Mojawapo inasema kwamba nitaendelea kutumika Kardinali Njue. Huyu ni kardinali wa Kenya, ataendelea kutumika namna hiyo. Lakini kuna habari nyingine pia inayosema kwamba kanisa latakiwa kupinga adhabu ya kifo kwa nguvu, kwamba kanisa limeongea bwana kwamba watu kwa adhabu ya kifo yenyewe inaendelea kuipinga na ikiwezekana iweze kuondolewa kabisa. Tungali tukisalia katika gazeti la Tumaini Letu, tuende katika ule ukurasa wa 16, kuna tafakari ambako kuna historia pia ya chimba chimba historia ya kanisa ambayo inafanywa na Askofu Method Kilaini, inapatikana ukurasa wa 16 ikiweza kutoa historia mbalimbali ya kanisa. Lakini katika ukurasa huo huo, mtazamaji, kuna habari ya kuna somo la Injili katika Dominika ya Matawi ya mwaka B. Kwa hiyo utaweza kupata Injili katika Dominika ya Matawi ya Jumapili. Tuendelee katika ukurasa wa matukio katika picha, ukurasa wa 12, kuna matukio katika picha. Kuna picha kadhaa zikimuonesha mjane wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Janet Magufuli akiweza kushuhudia jeneza la mume wake likiwa liko mbele yake na akiwa na majonzi. Lakini pia kuna matukio mbalimbali katika picha. Gazeti la Tumaini Letu pia wiki hii kama kawaida yake pia lina story ya watakatifu wote wa wiki hii, na mtakatifu ambaye tunamuona hapa kuanzia siku ya Ijumaa ambapo gazeti letu linapokuwa limetoka, tuna historia ya Mtakatifu Rudoviki. Huyu alikuwa ni askofu. Utaweza kupata historia za watakatifu wote kuanzia ile siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo ukipata kopi yako una haja ya kuhangaika kutafuta nani ambaye atakupa historia za watakatifu, bali ukichukua tu nakala yako ya gazeti la Tumaini Letu basi utaweza kupata historia za watakatifu wote. Lakini pia kuna makala, lakini makala hii kuna Wakristo wengi wamekuwa na maswali mbalimbali ambao yanakuwa yanawatatiza hususan katika masuala ya kiimani yao. Gazeti la Tumaini Letu kupitia ule ukurasa wa 17 kuna majibu na maswali kutoka kwa Monsinyori Mbiku. Wakristo wanapata wasaa wa kuuliza maswali yoyote, lakini Monsinyori Mbiku anatoa majibu hapa. Kwa hiyo ukipata hapa, kama una changamoto yoyote, una swali lako la kuhusu linaloweza kuimarisha ama kuimarisha imani yako, basi ungana na Wakristo wenzako hapa ambao wamekuwa wakiuliza maswali. Twende tena katika gazeti la Tumaini wiki hii pia kuna historia ya Mama Teresa Kalikuta, huyu ni mtakatifu, ambako inapatikana katika ukurasa wa 20. Anakuambia kwamba andika jina lako kwa kutenda mema. Fanya mema. Ukifanya mema ina maana kwamba jina lako litaandikwa vizuri. Ni maneno ya Mama Teresa hayo. Pata kopia kwa gazeti la Tumaini. Lakini kuna wale watoto ambao wana maswali mbalimbali ya kujifunza kidato cha pili, kuna maswali hapa yamewanishwa, unaweza ukampa hata mwanao homework pale akafanya nyumbani. Tumaini tunakusogezea karibu kabisa hapo. Twende katika habari za michezo na burudani. Simba kuitafuta alama moja kwa AS Vita. Wanahitaji alama moja tu ili kuweza kusogea mbele katika hatua inayofuata. Mtazamaji wa Tumaini TV, hilo lilikuwa ni gazeti la Tumaini wiki hii ambalo limesheheni nakala zako, limesheheni habari kede kede. Nikusihi tu uweze kupata kopi yako. Kopi ya gazeti la Tumaini Letu inapatikana kwa shilingi 1000 tu. Ukipata humu kuna habari kede wa kede. Nikusihi sana uendelee kupata kopi ya gazeti la Tumaini Letu. Mimi ni Sostenes Chuma, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Jirani, Ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.